الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tunamalizia darsa yetu ya tafsir ya Ramadhani ya huu mwaka wa 1434 muwafiq na 2013 miladia, tukimalizia kufasiri Surat Al-Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea mawqif ya wale al-a'rab, mabedui ambao kwamba walisema tumeamini, lakini ndani ya nyoyo zao imani ilikuwa haijafika. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Na tukaelezea kuwa kuna tofauti kati ya iman na Islam. Islam ni dhahir, ni kwa juu mtu akishatamka shahada, na iman ni maana ambayo kwamba inaingia ndani ya moyo. Kwa hivyo Islam inahusiana na dhahir, juu kwa mtu, yani mtu anaweza akaswali, mtu anaweza akafunga, lakini ikawa iman haijafika katika moyo wake kama walivyokuwa wakifanya almunafiqun waliyadhu billah. Ikhwata al-iman wal-islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anatuambia innamal mu'minun. Hapa ni kana kwamba kumetoka swali la kuuliza ikiwa ya Rabb, hawa mabedui hawajaamini, wametamka tu kwa ndimi zao, basi walioamini ni watu sampuli gani? Sasa inakuja jawabu, innamal mu'minuna, hakika waumini, alladhina, ni wale ambao kwamba amanu billahi wa rasulihi, wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hawa ndio waumini ambao kwamba iman imeingia katika nyoyo zao. Haitoshi hivyo, thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na shaka yoyote upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wajahadu, na juu ya hapo wakatoa majuhudi yao, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, hao ndio wa kweli ambao kwamba imani imeingia katika nyoyo zao.
Qul atuallimuna Allaha bidinikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie ewe Muhammad, atuallimuna Allaha bidinikum, mwampa habari Mwenyezi Mungu kwa dini yenu, yani kwa kusema amanna, kwa kusema tumeamini. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kiliomo ndani ya mbingu na ndani ya ardhi. Yani munampa habari kwa nyinyi mmeamini, lakini ndani hamujaamini, mnadhani hatawajua. Mumesahau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua viliomo ndani ya mbingu na ardhi. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Yamunnuna alayka an aslamu. Alman wanasema ni al-iftikhar, kudhihirisha neema kwa njia ya kujifakhiri. Ni kama unapomsaidia mtu alafu ukawa unamsema mbele ya watu, ama hata akiwa peke yake, nilikupa kitu fulani, ama nguo hiyo uliovaa nilikupa mimi. Sasa kudhihirisha neema kwa njia ya iftikhar, ndivyo walipofanya hawa mabedui. Walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, sisi tumekuamini na tukaingia katika Uislamu bila hata ya kupigana na wewe. Wanadhihirisha neema kama ile kwa kujifakhiri mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Mwenyezi Mungu amwambia, waambie wasidhihirishe neema hiyo kwa kujifakhiri katika kusilimu kwao, balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliwafanyia ihsani akawaongoza nyinyi katika imani. In kuntum sadiqin, ikiwa kweli munayo hiyo imani, ingawa hamuna, ni madai peke yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ya'lamu ghaiba samawati wal ardi, anajua vilivyofichika katika mbingu na ardhi. Wallahu basirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu huona yale mnayoyafanya. Ikhwata al-imani wal Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minun alladhina amanu billahi wa rasulihi. Mu'minun wa kisawasawa, mu'minun wa kikweli, waumini wa kikweli ni wale ambao kwamba amanu billah, wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakampwekesha, wakatawakkal kwake, wakajua hakuna muumba isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila linalojiri katika dunia hii, katika mbingu, katika ardhi ni kwa takdiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa kila wanalolitaka wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amanu billah, walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasuli, na mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Haitoshi kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake, lazima unapoamini umwamini na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ndipo pale wanazuoni wakatuambia, mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake bado hajaingia katika Uislamu. Utakuwa umemwamini Mwenyezi Mungu sawa, lakini hujamwamini mtume, ambapo kumwamini mtume ni nusu ya shahada. Yani shahada ya kwanza ile nusu ya kumwamini Mwenyezi Mungu na nusu ya pili kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa utaleta nusu, hujaleta nusu ya pili, itakuwa bado hujaingia katika Uislamu. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni walipokuwa wanataja sababu za tauba ya Firauni kutokubaliwa, wakasema Firauni hakumwamini Sayyidina Musa alayhi salam. Ingawa Firauni alipokuwa anakufa alileta tauba, akasema ashhadu amantu, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Sasa angalia maneno yote haya, maneno 13, lakini hajamtaja Sayyidina Musa kabisa katika maneno haya, hajamwamini Sayyidina Musa katika maneno haya. Kwa hivyo katika asbabu walozitaja, sababu walozitaja maimamu wanazuoni katika kutokubaliwa tauba ya Firauni ni kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu lakini hakumwamini Bwana Sayyidina Musa alayhi salam. Kwa hivyo imani Iwe ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa kutambua kuwa yeye ni mtume wako, yeye ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumjua kuwa yeye ndiyo kiumbe bora. Kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo kiumbe kitukufu kushinda viumbe vyote, ukajua hakika nurania awalia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ndipo pale tunaona baadhi ambao kwamba wanakuja kukana hakika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Matatizo ni kuwa bado hawajamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, afalam yadabbaru al-qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ni moja katika matatu. Afalam yadabbaru alqawla, hawazingatii hizi aya zilizokuja katika Al-Qur'an Al-Karim, sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizotajwa hapa, utukufu wake hawazioni? Ama waletewa mapya ambayo kwamba hayakuwa kwa wazee wao? Kuna elimu mpya imeteremka mbali na elimu ya as-salafu salih. Manake as-salafu salih kama tulivyoona mwanzo mwanzo wa tafsiri ya sura yetu hii, walikuwa wakimtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wakijua daraja yake na wakiwa na adab na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anapokuja mtu akawa anakana daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kukataa, huwa ni elimu mpya imekuja. Mwenyezi Mungu anauliza, am jaahum ma lam ya'ti abaahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahu, ama hawajamjua mtume wao, fahum lahu munkirun, ndo maana wanamkana. Ni moja katika matatu. Imma ni elimu mpya imeteremka, imma hawazisomi hizi aya kwa uzuri, ima hawajamtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini anayemtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa uhakika wake wa kinuru, moja kwa moja anakuwa na al-adabu ma'a rasulillah, na ile imani inajaa katika moyo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni nur hissan wa maana, alikuwa ni nuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, sirajan munira, kama tulivyoambiwa katika Al-Qur'an Al-Karim, ni taa yenye kutoa mwangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio kuwa ni taa ya upande wa maana peke yake, kwa yeye huongoza. Wengine hufahamu kuwa ni upande wa kimaana, kwa yeye huongoza watu katika Uislamu, kwa hivyo ni taa ya kuongoza, sio kuwa alikuwa na mwangaza kama mwangaza unaotoka kwenye taa. La, alikuwa na mwangaza hissan wa maana. Mwangaza pia huu tunaoona pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwangaza, na ahadithi mbalimbali zinatilia mkazo masala haya. Yatosha tu ile hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha aliposema, nilikuwa na shona sindano ikanianguka, taa ikazima, akiingia Mtume sallallahu alaihi wasallam nikaiona sindano.
Allah.
Na nyote mnajua ukubwa wa sindano. Sindano ni ndogo, usiku hakuna taa, lakini anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sayyidatuna Aisha asema nikaiona sindano nikaiokota. Sayyiduna Anas ibn Malik alikuwa anasema, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah al-Madina adaa minha kulla shay. Siku alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, kila kitu kiling'ara Madina, nuru imeingia, kwa nini vising'are? Walamma kana al-yawm alladhi tuwfiya fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adlama min al-madinati kulla shay. Na siku alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, Madina yote ikawa ni giza, nuru yote iliyokuwa imeingia alipokuja ikawa ni yenye kutoka. Sasa ni nuru hisi na maanawi, ama ni nuru hisi peke yake? Alikuwa ni nuru hisi na maanawi, nuru yenye kutoka kama hizi nuru tunazoziona za mataa, na pia ni nuru yenye kuongoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na yeye ndiyo kiumbe wa kwanza kuumbwa. Na halishangazi hili, manake tukisema ni kiumbe wa kwanza kuumbwa, kuna baadhi huwa wanalipinga sana hili Kwa nini? Itakuwaje? Kivipi mtume ni mtume wa kwanza kuumbwa? Lazima tutofautishe kati ya hali mbili. Tunaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa kwanza kuumbwa, tunakusudia kuumbwa kinuru ile aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuumbwa kimwili. Sote twajua kuwa kimwili mtume alizaliwa amal fil, mule mwaka ambao kwamba Abraha alivamia Makka ataka kuipiga, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kimwili. Lakini kiroho Mtume sallallahu alaihi wasallam kinuru, yeye ndio kiumbe wa kwanza kupatikana. Na tunapokuja kuleta hadithi ya Sayyiduna Jabir ibn Abdullah alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiumba cha kwanza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni nuru ya mtume wako. Hadithi kama hii huwa mara nyingi inapigwa vita, naambiwa ni dhaifu, wengine ni maudhui. Sawa, hadithi ni maudhui, inzuliwa, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufanye hivyo, njooni katika Al-Qur'an Al-Karim tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maudhui haya anazungumza vipi, tujue ni kweli mtume ni kiumbe wa kwanza kuumbwa ama si kiumbe wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia nukta ya kwanza, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani, alafu khalaqa al-insan, akaumba mwanadamu. Ina maana kufundisha Qur'ani imepatikana kabla ya kuumbwa mwanadamu. Aliyefundisha Qur'ani ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwanadamu wa kwanza ni nani? Ni Sayyiduna Adam alayhi salam. Ina maana alhaqiqa almuhammadiyya ilipatikana na Mtume akafundishwa Qur'ani kabla Sayyidina Adam kuumbwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kutoka mwanzo. Arrahman allama alquran khalaqa alinsan. Hii ni shahidi ya kwanza. Twende katika shahidi ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kul inni umirtu an akuna awwala man aslam, sema ewe Mtume kuwa mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza kusilimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wa kwanza kusilimu. Pengine mtu atasema naam, yeye ni wa kwanza kusilimu kwa sababu Uislamu ulipokuja alokuja nao ni yeye, kwa hivyo yeye ni wa kwanza. Akafuatilia Sayyidatuna Khadija na Sayyiduna Ali na Sayyiduna Abu Bakr. Mtu anaweza kusema hivyo, lakini si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni wa kwanza kusilimu, na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyote, sio dini kwa ummati Muhammad peke yake. Na hata Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alisema wa ana minal muslimin. Hawariyun wa Sayyiduna Isa walisema wa nahnu minal muslimin. Ina maana Uislamu ni dini ya kila kitu. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ndo anasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim, lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, mimi ndo wa kwanza katika waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine atuambia kul afa ghaira dinillahi yabghun, waulize kuna dini nyingine yoyote wanaoitaka? Walahu, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, aslama man fi samawati wal ardi, wamejisalimisha viliomo katika ardhi na mbingu. Kila kitu katika huu ulimwengu vimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa kila kitu kimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume ndio wa kwanza aliyejisalimisha, ina maana mtume ndio wa kwanza kupatikana. Ikiwa kila kitu kimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye mtume ndio awwalul muslimin, wa kwanza katika wale waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ina maana yeye ndio wa kwanza kupatikana. Hii ni shahidi ya pili. Shahidi ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa idh akhadha Allah minan nabiyina mithaqa wa minka wa min Nuh. Na pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua kutoka kwa mitume mithaqi yao, wa minka, na kutoka kwako, alafu akasema wa min Nuhi wa Ibrahima, wa Musa, wa Isa mpaka mwisho. Sasa tukiona wa kwanza alotajwa hapa ni nani? Wa minka, kutoka kwako ewe Muhammad. Alafu ndo anakuja kutajwa nani? Nuh. Sasa Sayyidina Nuh alikuwa kabla ya mtume ama baada yake? Alikuwa baada yake. Sasa kutoka Sayyidina Nuh walipangwa kwa taratibu: Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangulizwa kutoka kuliko wote. Ina maana mithaqi alipewa yeye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa wote hawa. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa ni wa kwanza kupatikana. Hii ni shahidi ya tatu. Tuko katika Al-Qur'an al-Karim, maana hadithi zote ni dhaifu, hadithi zote ni maudhui. Tuko katika Al-Qur'an al-Karim, sijui na hizi aya pia zitakuwa ni dhaifu. Twende shahidi ya nne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja. Hakusema ala rasul, hakusema wanamsalia rasul, kwa sababu risala imekuja alipokuwa mtume amefika miaka 40. Amesema an-nabii. Na wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nabii? Katika hadithi anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, anasema kuntu nabiyan wa adamu munjadilun fi tinatihi, nilikuwa mimi ni nabii na Adam bado yuko katika udongo, bado hajaumbwa. Ina maana mtume alikuwa ni nabii na Sayyiduna Adam bado hajaumbwa. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anamswalia nabii, ina maana anamswalia yule aliyopatikana kabla ya kuumbwa Sayyiduna Adam. Kwa hivyo inaonyesha kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana mwanzo kwa nuru. Hii ni shahidi ya nne. Shahidi ya tano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipoeleza wale ambao kwamba wanamwabudu asiyekuwa yeye, wanadai kuwa kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Wale wengine wakadai kuwa Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, kul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto, ambao nani? Mtume, waambie ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, fa ana awwalul abidin, basi mimi mtume ndo wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ndo wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya maneno? Yani ingekuwa kweli Mwenyezi Mungu ana mtoto, basi ningemjua mimi, kwa sababu mimi ndo wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sijaona mtoto kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana mtoto. Na kila kitu kama tunavyojua katika ulimwengu kinamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtume anapokuja kusema wa ana awwalul abidin, na mimi ndo wa kwanza leo katika wale wamwabudu Mwenyezi Mungu, ina maana ni wa kwanza kupatikana katika viumbe, ikiwa viumbe vyote vinamwabudu Mwenyezi Mungu, na wa kwanza aliyemwabudu ni nani? Ni mtume. Ina maana yeye ni wa kwanza kupatikana. Shahidi ya tano, tuko katika Al-Qur'an Al-Karim. Zote hizi zinatuashiria kwa nini? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio wa kwanza aliyopatikana katika viumbe. Ar-Rahman allama al-Qur'an, yeye ndo alomfundisha Al-Qur'an kabla ya kupatikana Sayyiduna Adam, na kila mtume alikuwa anafundishwa kitabu chake kabla ya kuzaliwa katika hii dunia na kabla ya kuletwa huku. Isishangazwe mtu pengine atasema mtume alifundishwa vipi Qur'ani na hajazaliwa? Pengine mtu atauliza hivyo. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallama alifundishwa vipi Qur'ani na Qur'ani yenyewe haijateremka? Ni huko huko alipokuwa, Qur'ani ilikuwa huko huko na nuru ya Mtume ilikuwa huko huko, alifundishwa Qur'ani huko huko na roho yake. Ikiwa sisi Mwenyezi Mungu alichukua mithaki kwetu sisi, mtume akija tutamwamini, na tulikuwa hatujaja, tulichukuliwa mithaki na sisi hatujaja ulimwenguni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo hatuweza kufundishwa Qur'an. Katika sura Maryam Mwenyezi Mungu atuambia nini alipokuwa anazungumza ama ananukuu maneno ya Sayyidina Isa alayhi salam, asema inni Abdullah, alafu atani alkitabu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu. Amempa wakati gani? Na bado ni mtoto, yuko kwenye kitanda cha mtoto kile kwenye mahdi. Atani alkitaba, ina maana alifundishwa huko kutoka alam al-arwah, katika ulimwengu wa kiroho.
Atani alkitaba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa Alquran alkarim kutoka Sayyiduna Adam, hajatumilizwa wala hajaumbwa. Hapa inaweza kuja shubha nyingine, pengine mtu atasema lakini Sayyiduna Jibril alayhi salam alipokuja katika ghar alimwambia ikra, soma. Mtume akamwambia ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Sasa ikiwa mtume amefundishwa kutoka huko, mbona asema sijui kusoma? Ikiwa mtume amefundishwa Qur'ani kutoka zama hizo, mbona yosema sijui kusoma? Riwaya sahihi iliyonukuliwa na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani na al-Imam Ibn Hisham katika sera yake, Mtume sallallahu alaihi wasallama mara ya kwanza alisema ma ana biqari, mara ya pili akasema hivyo, mara ya tatu akasema madha aqra, nisome nini? Niambie, wataka nikusomee nini? Hii ndio riwaya sahihi katika hichi kisa. Madha aqra, ina maana ajua alifundishwa nini huku, wataka nikusomee nini? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa Al-Qur'an kabla ya kuumbwa Sayyiduna Adam. Hizi ni dalili tano kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio kiumbe wa kwanza kuumbwa. Sijui basi na hizi aya pia zitaambiwa ni aya dhaifu ama ni maudhui. Ikhwata al-iman wal-Islam, innama almu'minuna alladhina amanu billahi, wale walmuamini Mwenyezi Mungu wakamtambua kisawasawa, wa rasulihi, na wakamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wakamtambua wakamjua kwa hakika yake an-nuraniya, wakamtambua Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa maani zake al-qudusiyya, kwa maani zake al-kamaliya, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma lam yartabu, baada ya kuwa wamemtambua Mwenyezi Mungu na Mtume wakawa hawana shaka. Muumini wa kisawasawa hatakikani awe na shaka, na hii ni marhala ya tatu ambayo kwamba inajulikana kama marhalatul ihsan ama maqamul ihsan. Mtu hupitia katika Uislamu kwanza kama hawa mabedui, alafu akapanda juu hatua nyingine, akafika marhala ya iman, ikaingia ndani ya moyo wake. Akifika katika marhala ya iman, huwa kuna makamu ya tatu ambayo kwamba wengi wetu tunaghafilika nayo, ni maqamul ihsani, maqam ya ihsan ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Sayyiduna Jibril akasema, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba umuona. Ikiwa umuoni, basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona. Hii ndio maqamul ihsan, maqamul mushahada, ni kuwa wewe katika ahwali zako zote unamuraqib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unajua anakuona kwa kila ambalo kwamba unalifanya. Kwa hivyo haitoshi kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, walam yartabu, wakawa thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka yoyote upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajahadu, aljihad ni badlu juhud, kutoa majuhudi. Wajahadu bi amwali. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonesha alama ambazo kwamba zipo kwa wale mu'minina wa kisawasawa. Ni alama zipi ambazo zipo kwa wale ambao kwamba hawana shaka upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alama zenyewe wajahadu, baada ya kuwa hawana shaka wakawa watakuwa wenye kuingia katika jihadi, kutoa majuhudi yao, biamwalihim, kwa kutumia mali yao, wa anfusihim, na nafsi zao. Pengine mtu atauliza kwa nini imetanguliza amwali kabla ya anfusihim? Mbona kumetangulizwa mali hapa kabla ya nafsi? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kwa tadarruj, kwa sababu anajua sisi wanadamu huwa tunapenda sana nafsi zetu. Sasa kidogo kidogo mtu anaweza ukija uweza kuja kumwomba mtu msaada fulani ama afike sehemu fulani, akiona ile sehemu ni hatari, atakupa msaada, atakwambia chukua hiki, hili ndio fungu langu, lakini mimi sitowahi kufika. Anaogopa nafsi yake siende kule ikawa ni yenye kuangamia, lakini mali ameyatoa. Kwa hivyo kwa mali huwa ni sahali, alafu mwisho inakuja inakuwa ni kwa nafsi. Na ndio maana tunaambiwa mtu akifika kuwa ni mujahid akaenda akajitolea kwa nafsi yake, basi mtu huyo hawezi kusifika kwa ubakhili. Kwa nini? Kwa sababu kitu ghali kabisa katika mwili wake ambao kwamba ni nafsi amekitanguliza na akakitoa, basi mali ni kitu sahali, aweza kutoa kwa uwepesi. Mali huwa ni sahali, aweza kutoa kwa uwepesi. Wajahadu bi amwali, wakatoa mali yao, wakapigana na mali yao pia, kwa tafsiri nyingine, yani wakajisafisha na kula haramu, wakawa ni wenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Wa ta'ala. Wajahadu bi amwalihim, wakawa ni wenye kujenga misikiti, ni wenye kujenga madaris, ni wenye kusaidia aitam, ni wenye kusaidia wajane. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, si kwa mali peke yake, na kwa nafsi zao. Yani mtu akapigana na nafsi yake. Nafsi yako mwanadamu lazima upigane naye, uinyoshe ama uiue, kama wanavyosema wanazuoni, an-nafsu madamat hayya fahiya hayya. Nafsi maadamu iko hai ndani ya mwili wako, basi nafsi hiyo huwa ni nyoka. Maadamu iko hai katika mwili wako, nafsi hiyo huwa ni nyoka, yatafuta namna yoyote ikutie sumu, ikumalize. Kwa hivyo wewe ndio ujitolee, upigane na nafsi yako uiue. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim. Na hii ndio daraja ya juu ya jihadi, mtu kupambana na nafsi yake inashinda hata jihadi ya kupigana kwa mapanga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, rubba qatili fi safaini Allahu a'lamu bi niyatihi. Huenda akapatikana mtu anayepigana katika vita, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua nia yake. Pengine amekwenda pale ambiwe yeye ni shujaa, pengine amekwenda pale aonekane kwa yeye yuko mbele mbele, anauliwa, yuenda motoni. Na katika watu wa kwanza ambao kwamba watatiwa motoni kwanza, watu wa kwanza ambao kwamba watatiwa motoni siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Mtume alipowataja, mmoja ni mujahid, mwenye kupigana jihadi. Sasa vipi mwenye kupigana jihadi atiwe wa kwanza motoni? Ni kwa yeye amekwenda pale aambiwe ni shujaa, si ndio gharadhi yake, lengo lake? Hakwenda pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Angekuwa amekwenda pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemlipa akamtia peponi, lakini amekwenda ili aambiwe ni shujaa. Ina maana ujira aliokuwa anautaka ni maneno ya watu, ni sifa za watu, na amezipata duniani, amezipata. Kwa hivyo aende wapi? Aende motoni. Sasa jihadu nafsi ndio jihadi yenyewe, kupambana na nafsi yako ukaweza kuinyosha kisawasawa. Wangapi leo wanataka jihadi za mapanga, alafu nafsi zao hakuna nafsi chafu kama hizo. Mtu pengine atafanya amali ndogo, atazunguka dunia nzima, atangaze mimi ninafanya kadhaa, ninafanya kadhaa. Si ndio ria yenyewe na ujubi na sumaa hizo. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika, hao wapi ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwamini na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawana shaka na wakapigana na nafsi zao, wakatoa mali yao. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli, hawa ndio wa kweli, sio wale a'rab, wale mabedui, wale ni warongo, wale walikuwa na iddia, wale wanadai tu, si wa kweli, kwa sababu wao walitamka, lakini imani ilikuwa haipo ndani ya nyoyo zao. Lakini hawa ambao kwamba imani imeingia katika nyoyo zao, ulaika humus sadiqun. Na siku zote hakutakikani iddia wadaawi in lam tuqam alaiha bayinatun fa ashabuha ad'iyau. Wanazuoni wanasema madai yakiwa hayajajengewa hoja, basi wenyewe watakuwa ni wenye kudai. Ikiwa madai yako ukisema mimi namiliki gari hili hapa nje, ukiwa huna makaratasi ya kuthibitisha walimiliki, basi utakuwa wewe ni mwenye kudai. Tupe dalili za kuonesha madai yako ni ya kweli. Wewe unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuoneshe dalili kwa wewe unampenda Mwenyezi Mungu. Unamsikiza? Unafuata awamiri zake? Unaepuka makatazo yake? Wewe unadai kuwa unampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, unafuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, unasikiza maneno yake, maamrisho aliyoamrisha, makatazo aliyokataza, ama ni mujarrad wa maneno tu? Sasa anakuja mwingine anakuambia bana, mimi nampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alafu mtu huyo huyo anayedai mahaba akwambia haifai kumswalia Mtume zaidi ya mara 10, haifai kumswalia Mtume zaidi ya mara 10. Sasa hatuoni ni tanakud hapa? Mtume atuambia man ahabba shay'an akthara min dhikri, mtu akikipenda kitu ukitaja sana, ukitaja sana. Sasa wewe wakataa Mtume asiswaliwe zaidi ya mara 10, utakuwa wampenda vipi? Wadai wampenda Mtume alafu wakataa asiswaliwe zaidi ya mara 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana ameweka hudud, ameweka kiwango cha kumswalia. Ubay ibn Ka'b aliposema ana muda wake kufanya ibada, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakusalia thuluthi yake. Mtume akamwambia utakavyo, ukizidisha ni bora, nusu yake, thuluthi mbili, mpaka mwisho akamwambia Rasulullah, mimi muda wangu wote ule nitakuwa nikikuswalia wewe. Mtume amwambia idha tutfa hammak wa yughfaru laka dhanbak.
Ukiwa utafanya hivyo, basi utaondolewa hamu zako, wa yughfaru laka dhanbu, na madhambi yako yatakuwa ni yenye kusamehewa. Sasa Sayyidina Ubay ibn Ka'b kwa muda huu aliokuwa akifanya ibada ilikuwa dakika 2, maana swala 10 unaweza kuzileta kwa dakika 2. Alikuwa ni muda mkubwa katika usiku. Sasa jiulize, alikuwa akimswalia Mtume bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Sasa imetoka wapi kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiswaliwe zaidi ya mara 10? Alafu mtu kama huyu anakuja kusema nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilhubbi shawahid, hub, mapenzi yana dalili, yana dalili zake zenye kubainisha kuwa wewe wampenda yule unayemsema. Lakini sasa ukija ukitoa dalili kama hii, hii si dalili ya kupenda, hii dalili ya kuchukia, hii sio dalili ya kupenda. Na ndipo pale tukasema utaona mtu anadai kuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, anajipamba kwa yeye peke yake ndo Ahlu Sunna wal Jamaa, wengine wote katika vipote vilopotea. Kwa yeye peke yake ndo anamjua Mtume, kwa yeye peke yake ndo anafahamu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukija ukimwangalia kwa uzuri baadaye unaona picha kama ile aliyokupa, kumbe ni Photoshop imetengezwa na kompyuta, sio ukweli, ni urongo mtupu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo mahaba ya kisawasawa ni mahaba ya sidq, ya ukweli, ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aendelea akituambia, kul atuallimuna Allaha bidinikum, wamjulisha Mwenyezi Mungu, yani kwa kusema amanna. Wale mabedui walisema amanna, tumeamini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia mtaka kumjulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumetamkwa lafzi kama hii, yani kuonesha kuwa wale mabedui walimuona pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafahamu, wataka kumpa pengine sifa ya ujahili. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui yaliyomo ndani ya nyoyo zao, yajua. Sasa ikiwa wao nyoyoni mwao hawajaamini, mbona watamka kinyume na hivyo? Kul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua viliomo ndani ya mbingu na viliomo ndani ya ardhi. Ametaja mbingu na ardhi kwa juu. Sasa ikiwa viliomo ndani ya mbingu anavijua, atashindwa kujua kiliomo ndani ya nafsi yako wewe mwanadamu? Ndio mimbabi aula. Leo ukiwa una sanduku lako la kuficha makaratasi yako muhimu na mapeni yako, ukilijua lile sanduku utashindwa kujua viliomo ndani, ambapo wewe lile sanduku umeliweka kwa sababu ya vile vitu vya ndani. Sasa Mwenyezi Mungu ikiwa anajua samawati na ardhi, atashindwa kujua viliomo ndani? Itakuwa ni mimbabi aula kwa anajua viliomo ndani ya samawati na ardhi. Wallahu bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu amalizia hii aya akisema, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Hakuna kinachofichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua, na hii ndio itikadi sahihi ya Kiislamu, tofauti na itikadi ya kifalsafa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jua, lakini jua kwa juu juu, mambo mengine ya ndani ndani madogo madogo hayajui. Hii ni itikadi ya wanafalsafa ambayo kwamba ni kinyume kabisa na itikadi ya Waislamu. Kul atuallimuna Allaha bidinikum. Na Mwenyezi Mungu aendelea akisema, yamunnuna alayka an aslamu, yamunnuna alayka an aslamu, wanaidhihirisha ihsani, yani wanakuja kwako wanadhihirisha ihsani kwa wao wamesilimu bila kukupiga vita. Kul la tamunnu alayya islamakum, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waambie hao msidhihirishe ihsani kwa nyinyi mumesilimu. Hiyo ihsani ni kwenu nyinyi, sio kutoka kwenu. Yani ikiwa wewe umemwamini, basi ni ihsani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yeye amekupa irshad, mwongozo, ukaweza kujua njia ya sawa, ukaifuata, ukamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fadhila yarudi kwake wewe uliyesilimu, sio kwako wewe ulioamini. Fadhila yarudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yule bwana anasema, kalbahri yumtiruhu sahabu wama lahu fadlun alayhi li'annahu min ma'ihi, kama bahari yumtiruhu sahabu, huja kiwingu kikamwaga mvua katika bahari, wama lahu fadlun alayhi, wala sio kuwa kile kiwingu kina fadhila kwa bahari. Hawezi kumwambia bahari, mimi ninakumwagia maji, mimi ninakuongezea maji yako. Kwa nini hawezi? Li'annahu min ma'ihi, kwa sababu maji ya kiwingu kama na maji ya bahari, kama wanavyosema wanazuoni, ni kwa inapanda kwa bukhara, yale maji ya bahari ndio yanavutika, Kwa bukhara, alafu inakwenda mpaka katika kiwingu, yanakusanyika, baadaye ndio yanakuja kumwagika. Kwa hivyo maji yale yanayomwagika yatoka wapi? Yatoka hapo hapo kwenye bahari. Kwa hivyo kiwingu kikimwaga maji kwenye bahari hakiwezi kudhihirisha fadhila na ihsani kusema mimi nakuongezea maji. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila ni yake, yeye ndiye aliyekuongoza. Kwa hivyo usije ukajisifu kwa bana mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, ikadhihirisha ni minna na ihsani kwake yeye. Ihsani ni kutoka kwake, sio kutoka kwako kwenda kwake. Ihsani ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yeye amekuongoza katika njia ya sawa ukashika Uislamu. Yamununa alayka an aslamu kul la tamunnu alayya islamakum. Angalia idhafa aliyotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakusema kul la tamunnu alayya alislam, amesema islamakum, ametegemeza kwa wao. Huo Uislamu wenu ni Uislamu upi? Ni Uislamu wa kutamka maneno na imani hakuna ndani ya nyoyo. Yaani kana kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia design hiyo, sampuli hiyo ya Uislamu ni kutoka kwenu, sio ule ambao kwamba nimeuweka mimi. Kul la tamunnu alayya islamakum. Kwa hivyo huu Uislamu wenu nyinyi sio wasawa. Uislamu wa sawa ni imani kuingia ndani ya nyoyo. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Ihsani ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yeye amewaongoza mkawa ni wenye kuamini. In kuntum sadiqin, ikiwa ninyi ni wa kweli kweli, mwataka kushikamana na dini ya sawa. Lakini ikiwa ni madai, mtabaki na madai, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hiyo hidayah hatawapa. Na ikiwa mwataka kikweli kweli, basi hidayah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtaipata. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha baadhi ya mambo. Jambo la kwanza kabisa, Muislamu hatakikani adhihirishe amali yake. Usidhihirishe bana, mimi nimefunga, mimi nimeswali. Wangapi leo wanaswali usiku, ikifika mchana bana tahajjud jana mwanzo mpaka mwisho, sikupitwa na raka hata moja. Wewe umefanyia yeye huyo ama umefanyia Mwenyezi Mungu? Sasa kudhihirisha amali haifai, kwa sababu yapelekea katika ujbi, kujiona kuwa wewe umefanya. Inapelekea katika riya, inapeleka mtu katika suma, na hizi zote ama haya yote ni maradhi ya moyo, ni maradhi yenye kuchafua moyo. In kuntum sadiqin. Hii ni ishara ya kwanza ama jambo la kwanza ambalo kwamba tunalifahamu katika hizi aya. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha vile vile katika aya hizi kuwa anayekuja kiujinga ujinga na yeye ajibiwe kiujinga ujinga. Hawa watakumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jahili, hafahamu kitu. Atuallimuna Allaha bidinikum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu kwa ijaba ambayo kwamba ni kali. Msione kwa mmenifanyia ihsani, ihsani ni kutoka kwangu kuja kwenu. Yaani kuna wakati mwingine majawabu kama haya yanakuwa ni munasib kutokamana na yule mtu mwenyewe anayezungumza. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, waambie neno ambalo kwamba litafika ndani ya nyoyo zao. Yaani kuna watu ukiwaambia juu juu hawalitaki. Ukiambiwa kwa uzuri, ukaja ukazungumza masala ya kielimu, ukatoa aya, ukatoa hadithi, ukaeleza akwali za ulama, huwa hilo haliwafai, hilo hawataki usulubu huo, huwa wataka usulubu ule mzito wamgota ndani ya moyo wake. Qawlan baligha hubidi itumike wakati mwingine hii, ikiwa mtu anataka kufahamu kwa njia nzuri ya kielimu. Mwenyezi Mungu anamalizia hii sura kwa kusema inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ghaib ya samawati na al-ardh. Ghaib inatokamana na al-ghaiba, kufichika. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kilichofichika katika mbingu na ardhi, na hakuna kitu kinafichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likitamkwa neno ghaib huwa ni kwetu sisi, yani kilichofichika kwetu sisi, kwa sisi ndio hatukioni. Kinapotamkwa neno ghaib huwa ni kwetu sisi, si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuna kinachofichika kwake. Inna Allaha ya'lamu ghaiba samawati wal ard, yote yaliyofichika katika ardhi na katika mbingu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yayajua. Na ghaibu kuna sampuli mbili, kuna ghaibu mutlaq na muqayyad.
Kwa sababu kuna wakati mwingine ukisema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya ghaiba alifundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi huwa wakali. Itakuwaje Mtume ajua ghaibu? Na Mwenyezi Mungu ndiye alotuambia humfundisha ghaibu anayemtaka, humfundisha ghaibu anayemtaka. Sasa ikiwa yeye humfundisha ghaibu anayemtaka, uje wewe ukatae kwa nini? Kuna ndoto na Mwenyezi Mungu na akachaguliwa zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mambo mangapi ya ghaiba alituelezea tutaja kuyaona leo? Mangapi ya ghaiba ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka baadhi ya wanazuoni wametunga vitabu vyao an-nubuati nabawiyya au nubuati nabii, vitu ambavyo kwamba vilikuwa haviko na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyovizungumza, na hivi sasa ndio vyaonekana vingi, havina idadi. Na ukitaka kuona vingi rudi katika kitabu Al-Fitan cha Naim ibn Hammad, ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mingi haya tunayaona yanayotokea sasa hivi. Suez Canal ile ambayo kwamba iko Egypt ilitajwa na Mtume ndani ya hadithi na ijengwa juzi juzi tu miaka 100 iliyopita. Mambo tele yametajwa ndani ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizijuaje kama si kufundishwa na Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo al-ghaibu al-mutlaq, ile ghaib ya moja kwa moja kuwa kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo sisi hatujui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumfundisha mmoja katika wanadamu. Wakati gani anafundishwa mtu vitu kama hivi ama anaonyeshwa? Ni pale anapokuwa amefika daraja ya juu ya usafi na kuwa na mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano ambayo kwamba ni mazuri. Kila mtu anapojisafisha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kumkaribisha na yeye, alafu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu katika al-hadith al-Qudsi, wama taqarraba ilayya, na hajanikurubisha kwangu mimi mja wangu binawafili, kwa sunan zile, hata uhibba, mpaka nampenda. Kila mtu anapofanya sunan, akaswali sunna zile za kablia na baadia pamoja na swala zake za faradhi, akafunga, akasoma Qur'ani, akajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa taat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye humpenda yule bwana. Akishampenda, fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mimi, Mwenyezi Mungu asema kuntu sam'a, huwa ni sikio lake. Vipi mtu Mwenyezi Mungu kuwa ni sikio lako? Ni kuwa wewe utaweza kusikia wasoyasikia wengine, utaweza kusikia wasoyasikia wengine. Kwani wale munafikini walipokuwa wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikaa wakitoka wanasema nini? Madha qala anifa, wasema nini huyu sasa hivi? Kwa nini wasema hivyo? Kwa sababu hawakusikia. Masikio yao yalikuwa hayajasafishika. Masikio ya masahaba yaliyosafishika ndio yalikuwa yamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile macho, sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu, na huwa ni jicho lake mimi katika kuona. Walikuwa wakimwangalia, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, utaona wale wanafiki kwa kuangalia wewe Mtume, lakini hawakuoni. Macho yao fanya kazi na wakuangalia kutizama upande wako, lakini kukuona hawakuoni. Kwa sababu gani? Macho yao hayajasafishika, hayajapata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu asema kuntu sam'a, kuntu sam'a, alafu basara, alafu rijlahu, alafu yadahu, viungo vyote hivi vimetajwa. Asema na mimi huo ni mguu wake. Vipi Mwenyezi Mungu huo ni mguu wako? Ni kwa hatua zako zinaweza kuwa tofauti na hatua zingine. Wangapi katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa visa vyao wa walikuwa wakienda sehemu za mbali kwa hatua ndogo tu. Kasome Karamati al-Awliya cha al-Imam Sha'rani na cha al-Imam An-Nabahani, uangalie visa vingi vilivyotajwa pale. Aima wa madhhab ya Imam Abu Hanifa, yalipokuja masala ya kuwa mtu ameoa na hajaja kukaa na mke wake, yuko mbali. Je, mke yule akishika mimba, mke yule akishika mimba, ile mimba itakuwa ni yule bwana? Hapa ameuzwa kwa wakala. Mtu yuko wapi? Pengine yuko Saudia, mke wake yuko hapa, mke hajaenda na yule bwana hajaja, mimba ile ni haramu ama ni yule bwana? Manake ndoa imepita. Wanazuoni wa madhhabi ya Abu Hanifa wasema ataangaliwa bwana mwenyewe. Ikiwa bwana ni mcha Mungu na yule mwanamke amejihifadhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawa amempa fadhila ile ya khatwa, akawa anaweza kupiga khatwa ya mbali kwa muda mdogo. Ni vitu vimetokea na tumeona hata kwenye mbingu, katika macho. Sayyiduna Sayyidina Umar ibn al-Khattab yuko Madina juu ya mimbar, anaambia ya Saria aljabal, watu wako Sham, Syria, mwendo wa miezi, watu wanachukua mwezi kwenda, yeye yuko Madina anawaona, anawaambia ya Saria aljabal, jabali, nyuma ya jabali kuna adui hapo, na watu wakamsikia, na waliporudi Madina wakasema tulisikia sauti ya Sayyidina Umar akitamka. Sauti ya Sayyidina Umar ilifika vipi kule? Jicho la Sayyidina Umar lilifika vipi na yuko Madina? Yote haya yameelezwa katika sunna sahiha. Sayyidina Uthman ibn Affan anaingia mtu katika majlisi yake, anakuja kumwamkua, na huko nje alikuwa amemwangalia mwanamke kwa jicho baya. Anakuja pale Sayyidina Uthman anamwambia kuna watu wengine wanakwenda wanazidi kwa macho yao, alafu wanakuja kwetu wanajipendekeza, wanajifanya ni wazuri. Sayyidina Uthman alijuaje kama yule bwana amezidi kwa macho yake na yuko ndani ya kikao? Yule bwana alikuwa ni nje huko mambo yake ameyafanya. Kuntu sam'a, kuntu sam'a wa basarahu wa rijlahu wa yadahu, zote. Mtu akijikaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisafisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa siri kama hizi. Ndo al-Imam al-Kalabadi katika baadhi ya vitabu vyake asema sadaqat mujahadatuhum fanalu ulum ad-dirasa. Hawa mawalio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walijitahidi katika kusoma, wakawa hawawalali, wanafuata mashehe wanasoma, fanalu ulum ad-dirasa, wakapata yale masomo ambayo kwamba husomwa katika vitabu. Asema thumma sadaqat mujahadatuhum fanalu ulum ad-dirasa thumma safat sarairuhum fa ukrimu bisidqi al-firasa. Asema kisha wakawa wasafi, wakazisafisha nyoyo zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakirimu kwa nini? Kwa sidqi al-firasa. Firasa ni ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, ittaqu firasata al-mu'min fa innahu yara bi nurillah, yogopeni firasa ya mu'min kwa sababu yoona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Yani jicho la mu'min linaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, waweza kuona mambo ambayo kwamba hayaonekani kwa jicho la kawaida. Sasa Al-Imam Al-Kalabadi asema mawali wa Mwenyezi Mungu wale wanazuoni wakubwa walipozisafisha nyoyo zao wakatoa uchafu wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akawapa fadhila kama hii, wakawa wanaweza kuona mbali, wanaweza kusikia ya mbali, wanaweza kwenda hatua za mbali, wanaweza kubeba visobebeka na watu wa kawaida. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona yale mnayofanya. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba anawaambia, ikiwa nyinyi maneno yenu yatakuwa ni kinyume na vitendo vyenu, basi msione kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu ajua mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu ajua mnayoyafanya na anajua kila ambacho kwamba kinatokea katika huu ulimwengu. Hapa au mpaka hapa tutakuwa tumemaliza Surat Al-Hujurat katika mwaka huu wa 1434. Ikiwa tumepata, tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie, na ni kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tumekosea, basi ni kutoka kwetu sisi wenyewe, kwa sababu ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kushukuru wasimamizi wa msikiti kwa kutupa fursa kama hii ya kuendesha darasa. Napenda kuwashukuru wazee kwa vijana ambao kwamba wamekuwa pamoja na sisi kutoka mwanzo wa darsa mpaka mwisho, waliofika baadhi ya siku na zingine hawakuweza kufika kwa sababu ya dhurufu zao. Wote tunawashukuru kwa kuweza kufika katika darsa yetu, na tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kila mmoja kwa kutuwafikia kuweza kuiendesha hii darsa, kwa sababu ni kwa fadhila zake na kwa neema zake. Wangapi wameshikwa na ugonjwa wameshindwa kuendesha darsa zao, wangapi wamepatwa na kupatwa darsa zikakatika katikati. Kwa hivyo kwa kutuwafikia kutoka mwanzo mpaka mwisho kuendesha darsa hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, tumuomba na yeye atukusanye inshallah fil firdausi al-a'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala maridan illa shafaytahu ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا، اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى، اغفر الطلاب الحكمة والصواب، ارزقنا توبة نصوحة، ارزقنا توبة نصوحة طهرنا بها جسما وقلبا وروحا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.